Info Channel. Subscribe now.
Matona kiniona unanita. Matona wakata unanipa.
Get out of here.
Concession yako yote, yani concession yako, concession yako yote, yani concession yako.
Don't be ready.
Concession yako yote, yani concession yako, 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 concession yako yote, yani concession yote, yani concession yako yote, yani concession yako, concession yako yote, yani concession yako, concession yako.
Tabu sana. Don't be ready.
Matona na La Isla Bonita. Matona kiniona unanita. Matona wakata unanipa.
Get out of here.
Concession yako yote, yani concession yako, concession yako yote, yani concession yako,
Yeah, mzigo unaitwa Concession au vipi bwana eh? Concession yangu yote yani.
concession yako yote, yani concession yako.
Ni shida kweli kweli. Karibu sana msikilizaji wa TBC FM popote pale ambapo unatusikiliza Dar es Salaam Tanzania au iwe Shinyanga kwa kutumia frequency zetu za 89.9 ambayo inapatikana vile vile Arusha frequency hiyo hiyo na Singida, lakini vile vile Tunduma, Morogoro, Lindi, lakini tumehama kwa kutoka hiyo 89.9 kwenda 89.7 kwa Tabora, Kagera na Bukoba vile vile. Musoma tunapatikana kwa 88.7, Tanga ni 89.7, Dodoma hiyo hiyo 89.7 na Chingwea 89.7. Kwa hiyo nyingi unaona kama zinafanana fanana. Dar es Salaam Pwani vile vile tunapatikana hiyo hiyo, na watu wa Zanzibar vile vile wanatupata kwa hiyo hiyo. Mimi naitwa Halid Ali Gangana. Kama kawa dakika 28 baada ya kufika saa 8. Karibu sana. Tumeanza na hiyo ngoma inaitwa Concession na tunaye producer ambaye ametengeneza hiyo mkwaju ambao umeutayarisha. Yeye ni mtayarishaji anaitwa T3T Pro. Lakini asante sana kwa mwanangu Hussein Pambakali au vipi bwana Hussein Pambakali ndio ananifanya ni shine namna hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaenda pale Tegeta ukasogea ukatafuta kiwalo chako ama Kinondoni ama vile vile Tabata kwa Hussein Pambakali. Vitu vyote hivi vinapatikana hapa na vitu viko tofauti tofauti na kuna siku bei zinapungua kabisa, wenyewe wanaita sales. Kwa hiyo kama ulikuwa unaona kama una 150,000 unaweza kupata kitu kwa shilingi 25,000 tu mwanangu. Kwa hiyo nini sasa unazubaa, sogea sogea pale. Hii ambayo unaisikiliza utaweza kuiona vile vile TBC1, lakini vile vile tupo katika YouTube channel yetu Gangana Info Channel. Kama kao usahau kusubscribe. Mambo mapya, bunifu mpya na Tanzania mpya kwenye mitandao ya kijamii ni balaa sana. Karibu sana T3 Tino aka Tino Tengeneza Tena.
Shukran sana.
Hizo Tino Tengeneza Tena ni kwa sababu ya hiyo T3 eh?
T zikiwa tatu, Tino tengeneza tena.
Tino Tengeneza Tena. Karibu sana bro.
Shukran.
Concession ndo title ya wimbo huu. Kwa maneno yote yale umeona kama concession ndo litawala sana pale.
Construction ilikaa fresh yani. Hata kwa jinsi ya tempo ya beat ilivyokuwa inaenda. Unajua construction yako, ya construction yako.
Concession yako. Ni muda gani unakaa kufikiria ujinga wa watu wote kwenda katika kuweka katika sehemu moja?
Inategemea na jinsi clip ilivyokuja. Kuna clip nyingine ukikaa unaweza ukaona tempo ya beat na jinsi sauti ilivyoongelewa ukatengeneza labda dakika 20 au 30 kulingana na jinsi ambavyo beat imekuja.
Wewe kazi yako ni hiyo ku produce.
Ya, mimi nafanya production kwa muda wa ziada, lakini mimi nafanya kazi ya bima, nimesomea masuala ya bima, kwa nafanya kazi kwenye kampuni ya bima, lakini muda wangu wa ziada nafanya production, photography na masuala ya kuedit.
Okay. Kwa hiyo hiyo ni kama hobby yako nyingi.
Yeah, hobby yangu ambayo nimezaliwa nayo.
Haujaamua labda kuachana na bima kujikita huku kwenye production?
Katika maisha sidhani kama kufanya kitu kimoja moja kwa moja ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo Unakuwa na plan zingine mbali na kufanya tu ambacho umesomea. Kwa hiyo mimi mbali na kusomea kitu ambacho na kipaji nacho, siwezi nikasema nikiache. Kwa hiyo nafanya masuala ya bima, lakini pia nafanya masuala ya muziki na naendea vizuri yani, kwa sababu ndio kipaji ambacho ninacho.
Bila shaka umefanikiwa hizo sehemu mbili, na hususan hiyo ya kwenye huko kwenye kazi nyingine ya bima nini na vitu kama hivyo. Watoto wengi wanakuwa wana changamoto wanapokutana na wazazi nyumbani, hususan katika kuamua, kwa sababu naamini huko kwenye bima ni nguvu fulani hivi ya wazazi, masuala ya kusoma kwanza hivi, lakini huku napo ni kile ambacho kwa mwenyewe unakipenda unakifanya.
Ndio. Ndio.
Kulitokea hivyo katika familia yenu kugombana hivi na wazazi katika kuamua kipi mwenyewe ukae utulie?
Changamoto ipo ya hiyo kati ya wazazi na wewe kitu unachokipenda. Baba anakuwa anataka ufuate elimu, soma, lakini mara nyingine mama unakuta anakuwa anafurahia kile kipaji ambacho unacho. Kwa hiyo changamoto hizo zinakuwepo, baba anakuwaga mkali saa nyingine, lakini sasa akiona matunda ya kile unachokifanya na akaona mbona vitu vizuri watu wanavi appreciate, kwa hiyo unakuta anaingiza nguvu na yeye kiasi chake, lakini anasema kamia kwenye kusoma, afu hii ije baadaye ukimaliza kusoma. Kwa hiyo zilikuwepo.
Unafikiri wazazi walikosea sana kukuambia kwamba soma kwanza, ili kwanza kusoma?
Hapana, hakukosea, kwa sababu kwa kufanya hivyo walinisaidia pia mimi mwenyewe niweze kujigawa, yani niwe na uwezo wa kufanya vitu at least viwili vitatu kwa muda mmoja vizuri vyote kwa pamoja. Kwa hiyo wakawa wananishauri nisome, nasoma, najitahidi nasoma, lakini pia kipaji changu wananipa nafasi kidogo nacho nakifanya na mambo mengine yanaenda yote. Kwa hiyo hawakukosea hapo.
Na wewe ulipenda sana sana katika kutengeneza peke yake, ama ilikuwa ni wewe ulikuwa ni msanii wa kuimba nini mitikasi zote hizo?
Hapana, sijai kuwa msanii. Mimi nilikuwa napenda kutengeneza sauti, nilikuwa nikisikiliza ambavyo maproducer wengine wanafanya na mimi najaribisha, naona kitu kinakaa basi. Kwa hiyo sijai kuimba, ni sio mwimbaji.
Ukitengeneza kitu lazima ujue, kwa sababu hata ukimrekodi mtu hivi katika kuingiza vocal hapo, bwana hapo umekosea, weka chini juu kidogo, hapo tone hiyo umekataa. Ni lazima uwe na misingi hiyo. Sasa naamini maproducer wengi nao wanajua kuimba.
Ni kweli maproducer wengi wanajua kuimba. Mimi na idea ile ya mziki kwamba hii melody imekaa, huyu amepanda ameshuka, naweza kumkosoa mtu na tukafanya kitu kizuri, lakini mimi mwenyewe ile kipaji cha kuimba kwamba natoa notes zenyewe au na rap naandika vizuri hamna, lakini na uwezo wa kumkosoa, najua jinsi ambavyo mziki unaenda.
Tuje kwenye hiki ambacho unakifanya sasa hivi. Imekuwa mwisho ule wa mwaka ule ndo watu wanaanza kufahamu ni T3, mbona jamaa kama mbaya hivi, yani matata sana hivi.
Ndio.
Harakati hizo zimechukua muda gani wewe mpaka kuja sasa tukuona kuanza kuonekana?
Yeah. Harakati kwanza, kwa kwanza kabisa nilianza toka 2007. 2007 ndo nilianza harakati, lakini ile mpaka kuja kuona ni kweli mwaka jana ndo watu wengi sana wameanza kuniona, ingawa nyuma kadhaa wawili watatu, lakini sio wengi kama saizi. Kwa hiyo ukipiga hesabu kuanzia 2007 hadi leo kama miaka 10 na kitu hivi. Ila hadi kuja kuniona ile kabisa ni muda mfupi. Nilipotoa tu moja kati ya zile clip zangu ilivyosambaa, basi ndo watu wakaanza kunifahamu.
Na ile ilikuwa ni ya Konki ile?
Ilikuwa Konki.
Ya Konki.
Konki Master.
Konki Master.
Ndio.
Ilikuwa ni usiku, mchana, asubuhi, wazo lile lilipokuja hivi. Na huo mwendelezo ulikuwaje? Kwa sababu ulivyotoka pale ndio kwa kule mwendelezo hivyo vitu. Kama ulikuwa unajaribu tu ama ilikuwaje bro?
Kuhusiana na Konki ilikuwa usiku. Nilitengeneza usiku. Nilivyoona ile clip yake akiongea kuhusiana na Konki, nikaangalia tempo ya beat, basi nikaichukua nikaitengenezea. Ilikuwa usiku. Lakini mwendelezo ulikuwepo kwa sababu nilikuwa tayari na projects zingine ambazo nilishaziweka, natoaga at least kwa wiki mara moja, kila wiki natoa video moja, kwa hiyo zilikuwepo na yenyewe ilikuwepo moja wapo kati ambazo nilikuwa nimepanga nizitoe. Kwa hiyo ilikuwa usiku, lakini mwendelezo ulikuwepo tayari ushaandaliwa. Na hata saizi zipo nyingine zishaandaliwa na kuwa nazitoa kulingana na muda ambao naona ni sahihi.
Na inabidi ukae ufuatilie sana mitandao ya kijamii, uangalie nani kafanya kitu gani, kuna clip gani, ndio uchukue uanze kuifanyia utundu wako.
Ndio. Sio lazima mpaka niangalie yani muda mwingi kwenye mitandao hamna. Kuna watu wananitumia, kuna watu nakuta wananitumia, bwana Tino mtengeneza hiyo, naiangalia nikiweza natengeneza. Kwa hiyo sio kwamba muda wote lazima niwe concentrated kwenye mitandao hii, hapana. Ni kulingana na mtu anayenitumia, lakini na pia mwenyewe nikipita pita nikikuta naichukua.
Bro, una studio kabisa ama ni like home tu, ile kitu fulani tu ki computer nini?
Studio ipo ambayo mimi nafanya, sio ya kwangu, lakini ipo, inaitwa Empire, ipo Kiwalani hapo.
Okay.
Lakini nafanya pia studio nyingi nyingi zingine kama kiraka, naenda nafanya nafanya nafanya, lakini ambao ndo makao makuu naweza nikasema Ipo Kiwalani, lakini hata baadhi ya radio station nimeshawahi kufanya audio production katika radio. Kwa hiyo mimi sina studio, lakini kuna studio ambayo nazifanya.
Ubaya wako unaonekana uko kwenye trap sana, ama hadi kwenye muziki mwingine unaweza ukafanya?
Anafanya muziki yote. Sema trap ni muziki ambao kwa saizi unapendwa na vijana wengi, na hata jinsi ambavyo uandaji wake unakuwaga sio wa complication nyingi kulinganisha na muziki aina nyingine. Kwa hiyo hata ukisema hizo clip unazozitengenezea kwa trap inakuwaga haraka kidogo, tofauti na nikisema nitumie labda boom bap au nikisema nitumie afro. Hiyo inategemea pia na producer. Wengine wanatengeneza rahisi hizi beat za bongo flava au nini, ila kwa mimi ninavyojifahamu na nilianzia katika hip hop, yani production zangu kipindi naanza nilianza na hip hop, nikaenda na hip hop, baadaye trap ilivyoanza kuchanganya nikaingia kwenye trap. Kwa hiyo inanipaga urahisi kutengeneza beat yoyote ya hip hop au trap na kufanya kitu kama hicho, tofauti na nikisema hizi beat za bongo flava au kwaito na vitu vingine, ila natengeneza muziki yote.
Unaamini ni muziki wa kuendelea moja kwa moja ama ni muziki tu wa kupita tu trap?
Inategemea. Kwa mimi naamini muziki unakuwa kila siku, muziki unakuwa na unabadilika. Kwa hiyo trap yenyewe imetoka kwenye hip hop. Hip hop ilikuwa zamani boom bap, ambao ni muziki wa zamani wa boom bap wa miaka ya 80 ukilinganisha na ya miaka 90, unatofautiana ni ngumu, lakini ni boom bap.
Ile boom ngumu zile.
Kwa hiyo trap nao ni kama ipo katika evolution ya nini, ya muziki wa hip hop. Kwa hiyo unaweza labda ukadumu kwa kiasi au ukaja ukapotea. Ni
Kwa trap naamini hata mtu ambaye hajui kuimba anaweza akaonekana ni mtaalamu tu kwa sababu ya vitu vingi sana vinavyofanyika mle ndani.
Ndo kama construction yako hiyo sio msanii lakini amekaa huko kifaa, sio msanii lakini yani ni tuseme wanaweza kusema ni muziki wa kivivu kwa kiasi fulani. Kwa sababu mtu tu anaweka tu neno yani unajua, lakini ile boom bap at least unaandika bars kadhaa, mtu anaelewa kinachoongelewa.
Unaandika nini,
Ila trap imekaa clean zaidi tofauti na
Wakati una post ile ya Konki ile, watu kulikuwa na mwitikio mzuri sana, watu wakapenda sana, wengine hata wakashauri.
Ndio.
Nafikiri Sky aliandika bana, Dudu bana, ni wakati wako sasa kusogea kwa dogo upige kazi, lakini Dudu akasema fresh, na kilichotokea hakikufanyika kwako, hakutengeneza wewe ule ngoma ya Konki ya Dudu.
Aha.
Yapo idea sasa ilionekana wewe ndo umeitoa.
Nimeitoa.
Hakuwahi kukutafuta kabisa ama mlishindwa tu kuelewana?
Dudu Baya alinitafuta na alikuwa yuko tayari tufanye naye sana tu, ananiambia mdogo wangu tunafanyaje? Yani alinitafuta, tuliongea naye kwenye simu, nikamdirect kwamba njoo basi sisi tulipo Kiwalani nini na nini, tukawa tushakubaliana. Lakini sasa wakati tunaongea naye akachukua simu mtu mwingine, nadhani ni kiongozi wa kule, kiongozi wao, akaniambia kijana wangu, nimependa ulichokifanya na iwe project nzuri, lakini hemu uje nitakuconnect na producer mkubwa ili mfanye naye. Siku hizi maproducer wafanye mmoja mmoja.
Mtu wa kule wapi yani? Wadudu baya mtu.
Yani ilikuwa kwenye simu. Kwa hiyo sikujua yeye kwa jinsi alivyojielezea yeye ni manager. Sasa sijui ni nani. Alijielezea kwamba yeye ni manager, kwa hiyo ndo anaratibu mambo yote ya kule. Kwa hiyo akashauri kwamba niende, atanitafuta siku niende, ataniconnect na producer yote mkubwa ambaye ndo atafanya hiyo project. Nikamwambia sawa, mimi namba yangu ipo kwa Dudu, utaichukua utanitafuta. Haya, Dudu akachukua simu akasema umekubaliana nani? Nikamwambia safi. Bas baada ya hapo nilionekana nasubiria sasa wanitafute. Lakini baadaye nikaona Dudu yupo katika shows Iringa, nadhani walikuwa kipindi kile. Nikajua labda akirudi. Bas baadaye wakaja nikashangaa ile wametoa ile teaser sasa kwamba nyimbo ishafanyika.
Kwamba ngoma tayari.
Sasa mimi nikabaki nashangaa mbona hawajanitafuta, mbona hivi? Nikamtext Dudu, Dudu bro vipi?
Bro vipi?
Dudu akaniambia mbona hukutokea studio? Nikasema ningetokeaje kati hamkuniita? Akasema ila mimi mdogo wangu mimi sikujua. Yeye anavyodai alikuwa na show Iringa. Kwa hiyo akaingiza verse zake katika hiyo beat, afu yeye akaondoka. Kwa hiyo akategemea kwamba mimi nitakuja kuitwa labda studio tumalizie hiyo project na nini, lakini ndo haikuwezekana.
Ile ngoma ilifanyika WCB kwa ilikuwa Wasafi ama ilikuwa ni wapi?
Alifanya S2Kizzy, alifanya S2Kizzy.
S2Kizzy. Okay.
Basi wakaifanya, akasema atanitafuta akirudi baada ya kumaliza show. Basi akanitafuta, lakini haikuwa ile kwamba tuonane au tufanye kitu chochote, hapana.
S2Kizzy mwenyewe pia hata kukutafuta nini?
Hapana, hakunitafuta.
Ilikupeni eh?
Iliniuma na hata marafiki zangu wengi wali kwa sababu ilivyotoka watu wengi walipenda. Watu wengi walipenda.
Watu walipiga Konki Master, ngoma fulani tamu yani.
Wakaisambaza, wakawa wanasema Hawakupenda rafiki zangu, mimi mwenyewe sikupenda, lakini basi sasa ishatokea.
Na nafikiri hata ngoma hii ambayo ameitoa haikuwa kama vile ambavyo wewe ulivyoileta, eh? Haikuwa tamu kihivyo.
Naweza nikasema hivyo kwa sababu tunatofautiana,
Kuna vitu fulani kama vilikuwa vimekosewa.
Tunatofautiana maproducer. Nadhani S2kizzy walimpa idea labda kwamba iwe hivi, akatengeneza kama S2kizzy. Labda na mimi ningefanya vitu vingine ambavyo tofauti. Kwa hiyo mwitikio ungekuwa tofauti.
Okay, msikilizaji, kama una lolote unaweza kuuliza swali kutoka kwa T3 Tino, au sio bana? Tino tengeneza tena au vipi bwana, unaweza ukaandika message yako ama ujumbe wako mfupi kwa kutumia 0783260270 au 0715370855. Huyu ndio ambaye alikuwa ama ndio ambaye unaona viclip vingi sana vinatembea kwenye WhatsApp, kwa mitandao ya kijamii vikiunganishwa unganishwa. Ndio producer mwenyewe hapa ama mtayarishaji mwenyewe. Nafikiri hii ngoma hii inaweza ikawa umeshawahi kuisikia vile vile, maneno fulani tu vinatengenezwa tengenezwa hivi, alafu kitu kinakuwa kitamu. Inaitwa Liquid hapo.
Mama, Konki fire. Ah, ah. Mama, it's okay. Nakufa. Ah. Ah. Mama, Konki fire. Ah, ah. Mama, it's okay. Nakufa. Mama, Konki fire. Ah, ah. Mama, it's okay. Nakufa. Ah.
Okay, so okay, so okay. Moshi 90.0, it's okay. Au vipi? Sogea hiyo hiyo, it's okay. Dar es Salaam na Shinyanga 89.9, it's okay, it's okay, it's okay, it's okay, it's okay. Dakika ya 45 baada ya kufika saa 8, saa 9 tutakuaga, lakini kwa sasa tupo na mnyama T3 Pro au vipi bana? Yeye ndo ametengeneza vipande vilivyounganishwa unganishwa, tukasema jamaa inabidi tupige na story nini tuone inakuwaje. Bwana ameandika message hapa kwa T3, hatari sana, mkubali kazi yake, akazane tu atafika. Nipigie ngoma ya Sifagilii mtatisha kinoma noma. Sifagilii ni ngoma nani? Niambie basi ya nani? Ata oi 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 napata fresh hapo mitamboni, big up kwa Konki bonge la song ni yeye Averiza wa pande za Ushirombo 99 .9 pamoja sana. Anaitwa Kelvin Tsunami, jamaa yuko vizuri sana. Kama ataje namba yake nimtafute anifanyie biti ya hip hop au anitext kwa namba hii hapa, tuone itakuwaje. Atataja namna utakavyompata, hususan kwa mitandao ya kijamii kule itakuwa ni rahisi sana. Anaitwa Vitus Stanislaus, anatokea Biturana Kibondo. Ama kweli kipindi cha leo kiko poa sana, tuko pamoja. Haya, pamoja sana. Mwingine anaitwa Dani Ayubu Mwakisale, yupo Mbeya. Kaka Ganga na unatisha uko vizuri, huyo jamaa ajitume kweli. Enoch na Evadhi Mhando, hai kaka, pamoja sana mwanangu. Mwingine ameandika all the way from 90.0, jamaa T3 anajua sana. Just kaza buti kijana mwenzangu, akapiga hashtag hapa root_mzizi. Huyu jamaa vile vile itakuwa ni mwana wa trap, bisho bisho huyo. Changamoto katika kazi ni hali ya kawaida. Wewe kama imekuwa hivyo potezea tu. Anaitwa Musa Mtoto, yuko Lushoto. Anaitwa Katanga Idi Katanga akiwa Kinamagi Miumbo Tabora. Sina swali la kumuuliza, nampongeza tu jamaa, ameweza sana. Ujumbe mmetisha sana. Hapa ni jamaa kutoka Tabora. Pamoja sana, message ni nyingi, siwezi kuruka nazo zote. Panapo wasaa basi nitaendelea kuruka nazo. Wanaona kukubali au vipi bwana? Wengine wanataka namna gani wataweza kukupata? Instagram unapatikana vipi? Labda Facebook huko wakapambana na hali zao.
Instagram napatikana kwa T3 Pro, unaandika T alafu 3 ya namba, Pro ni PRO, basi T3 Pro. Facebook hivyo hivyo T3 Pro. YouTube unaweza ukanipata kwa T3 Pro Beats, lakini sio beats yenye S yenye Z. Kuna beats pia za free ambazo waga nazitoa za trap, za afro zote.
Na kwa hiyo unatoa sometime beats nini?
Kuna baadhi ya beats ambazo waga nazitoaga free, labda kuna wasanii wangu washazifanyia nyuma au kuna watu wanataka beat. Unaweza ukazipata YouTube, unaandika tu T3 Pro Beats, lakini isiwe na S iwe na Z. Unaweza usisahau kusubscribe.
Au itakuwa ni sawa ukitaja namba?
Namba ni sahihi tu.
Okay.
Namba yangu ni 0765 61 99 18.
0765.
0765 61 99 18.
Sawa, tuzungumze hawa ambao wanachukua vipande vyao. Hakuna shida yoyote. Kwa mfano mzee kule wa Tabora yule AGREY MWARI, niliwahi kumsikia kwa moja ya radio akasema hao waliotoa ngoma hizo nyimbo zao hawajanishirikisha sijui wala nini nini. Hakukutafuta mzee wa concession, mzee Steve Nyerere, kama ile kama umerudisha vitu ambavyo vingine vimepita, vingine ni vya aibu. Hakukutafuta hao.
Hapana, bado sijapata shida yoyote. Ila hata hivyo ukiangalia, yani mimi sifanyi kuwaudhi, yani kama kuwakera au nini. Natengeneza tu clip.
Oh, unafurahisha mtu, lakini Steve Nyerere nafikiri atakubali kile Kiingereza chake alichokosea kile.
Ni kweli, ni kweli. Lakini muda mwingine tunabadilisha kitu kibaya kinaweza kikaa kizuri. Kama alikosea kusema construction na watu wakawa na post kwa nyuma wa kumkejeli, lakini mimi nimeifanya imekuwa kama nyimbo na mtu akisikiza naimba construction construction inasaulika hata kwamba alifanya kitu kibaya. Kwa hiyo mimi sijatafutwa bado kwamba nimefanya kitu kibaya. Ndio.
Okay. Sawa sawa. Vipi utengeneza ngoma nyingine tofauti na hizo mpaka sasa hivi, labda ni ngoma gani ambazo umeshatoa ambazo zinaeleweka hivi?
Kwa nyimbo ambazo nimeshawahi kufanya, bado sijafanya na wasanii ambao wapo kwenye mainstream, lakini kuna wasanii chipukizi wengi nimefanya nao na wako vizuri. Kwa mfano kuna msanii mmoja anaitwa Galabwai, tulifanya nyimbo moja inaitwa Kijiti cha Masela, ilifika angalau mbali na alishindaga baadhi ya tuzo. IFM wana association ya watu ambao wenye vipaji inaitwa IFM kwa chuo, ndio.
Kwa chuo pale. Okay.
Ni kikundi kizuri, kina wasanii wengi sana wachanga. Kwa hiyo zilifanyikaga tuzo na hizo tuzo zilihusisha nadhani watu wa Pepsi wali finance ile kitu. Kwa hiyo tulifika mbali na baadhi ya wasanii, na kuna wasanii kama Quantum, Tigwan, kuna movie imetoka juzi inaitwa Tuzo. Baadhi ya nyimbo ambazo nimeproduce na watu ni za hip hop nyingi na za trap zipo, lakini kuna nyimbo nyingine pia tunazifanya, na sasa naandaa project yangu moja ni EP. Ni EP na nyimbo 6 inaitwa Chini. Kwa hiyo katika humo nimeelezea jinsi gani kwamba vipaji vingi viko chini, yani inaitwa Chini. Kwa hiyo nadhani inaweza ikatoka tarehe 23 mwezi wa pili. Ukiisikiliza unaweza ukanijua vizuri kwamba idea yangu ipoje katika masuala ya muziki na wasanii gani ambao bado wako chini na wana vipaji. Yani nimeweka watu wazuri tu humo, watu hawatakuwa disappointed.
Na mnyama Liquid naye vipi?
Liquid ali comment tu, ali comment na alinitext kwenye Instagram, ila Sasa nikaa sina uhakika kwamba hii ndio account yake kweli, Ila yeye alivyodai, yani yeye alikuwa yuko amekubali, amependa.
Maana Instagram kuna mambo mengi sana.
Sasa sijui kama ndo yeye kweli au ni vipi, ila naamini ndo alikuwa ni yeye.
Na mara kwanza uwasiliani na watu eh? Unawashtukiza tu hivi eh?
Hapana, hapana, mimi waga natengeneza tu hivi kwa sababu sina mawasiliano nao. Kwa hiyo kuwasiliana nao labda ndo hivyo, akiona ile kitu ndo nimeshawasiliana naye pale. Kama ana shida ananiambia, naweza nikaitoa. Kuna watu wengine hawapendi natoa.
T3 eh? Alafu kuna T touch eh? Haikuwahi kukuletea shida hivi ama watu wote kutoa comment juu ya hilo kuonekana kama umetambaa hivi kwa jina la mwana hivi?
Ilileta shida kwa kiasi fulani kwa sababu mimi naitwa Tino, yani mimi naitwa Tino. Kwa hiyo ile T ni T, yani siwezi nikaweka herufi nyingine pale.
Yeah.
Kwa hiyo wao wengine wanasema nini, nasema T3 ili kuleta utofauti kati ya T touch na T3. Lakini sasa T3 sio wote wana, ukiweka ukiandika pale wote wanaweza wakasema T3. Kwa hiyo wengi wakana issue kusema T3, wengine wananiita tatu hivyo.
Na bila shaka sasa utakuwa unatambaa kwa mwendo huu sana sana kwa staili yako hii ambayo umetoka nayo.
Yeah, naipenda. Yaani ni kitu ambacho napenda. Yaani mimi napenda ambavyo watu wanakuwa wana enjoy kitu ambacho kinafanyika.
Una mpango huo kufanya kwamba umiliki sasa hii ni ngoma yangu tu, inabidi iwe hivi, hii ni ngoma yangu tu, kuunganisha vidude hivi wako uwe na umiliki sasa wa hizo ngoma hizo na hivi vitu ambavyo unavifanya.
Aha. Ni moja ya kitu ambacho kipo, yani kinaweza ikaja kikawa official kabisa. Ndio.
Okay. Na nimeona vile vile umefanya na nyingine ya Neria. Nafikiri kuna ya trap hapa, hizi ziko tofauti kabisa ama ni hii hii?
Neria Trap ni ndio hiyo
Ya na kuna Malaika pia eh?
Malaika Miriam Makeba.
Okay, okay, na hii Neria Malaika okay, nimeona hapa.
Ya Oliver Mtukudzi.
Ngoja tusikilize kwanza ya mkongwe Neria hii hapa, alafu tutasikiliza Malaika. Sikiliza uwezo wa kijana T3
Neria, Neria, oh, usaore moyo kaneria, Mwari anewe. Usaore moyo kaneria, Mwari anewe. Mwari anewe aneria, Mwari anewe. Kufirwa nemurume hanzvadzi, zvinona moyo wekushinga. Usaore moyo kaneria, Mwari anewe. Usaore moyo kaneria, Mwari anewe. Mwari anewe kaneria, Mwari anewe. Neria, Neria, oh, usaore moyo kaneria,
Neria, Oliver Mtukudzi, ngoma ambayo nafikiri ni ya miaka yote hivi.
usaore moyo.
Kuna ngoma ambazo zitakuwa za miaka yote kabisa, ambayo vile vile ameifanya T3 ama T Pro, lakini vile vile ana beat hapa ya Malaika tu peke yake amenambia na amekuja nayo vile vile hapa, lakini kutokana na time ninavyokwenda, tumalizie malizie basi. Ni msanii gani labda ambaye unatamani labda ambaye yupo kwenye mainstream ufanye naye ngoma hivi bro?
Kwa wasanii ni wengi, lakini ambaye hata sasa hivi nikitoka na tamani nifanye naye ni P the MC.
PMC eh? Mzee wa michano.
Yeah.
Oh, unaonekana unapenda sana hip hop mwanangu eh?
Sana.
Mnajifunza nini kwa wasanii, kwa maproducer wakubwa hivi?
Kwa producer wakubwa, vitu ambavyo najifunza uvumilivu na kutokuacha. Ndio kitu ambacho naweza nikasema nimejifunza kwa maproducer wakubwa hata ambao nawafuatilia kwa sana. Ndio.
Okay. Nimeona kwenye Instagram yako umeandika sura ambayo producer anaweka pale anapofanya ngoma kali na msanii chipukizi, lakini bado ngoma haipewi shavu kama ngoma mbovu ya msanii mkubwa.
Alafu umeweka picha nyani hivi yani.
Aha.
Unafikiri kuna wasanii wakubwa wanapendelewa tu ama wanapata nafasi lakini ngoma mbovu kabisa?
Kuna kiasi fulani naweza nikasema hivyo, ila siwezi nikasema labda ni nyimbo gani. Ila kuna wasanii wadogo wanafanya nyimbo kali, yani unaweza ukaisikiliza hivi na ukaenda ukafanisha na nyimbo nyingine ambayo inapewa shavu, ukaona hii ya huyu msanii mdogo ni kali kuzidi hiyo. Ndio kitu ambacho kilinisukumia hata nikapost hiyo meme kama comedy tu. Lakini ni kama siwezi nikasema kwamba kuna msanii mkubwa anafanya nyimbo mbovu. Nyimbo mpaka inavyoandaliwa inapitia vitu vingi. Kwa hiyo haiwezi ikawa mbovu kwa kiasi. Kwa kusema mbovu ilikuwa tu kama comedy tu.
Mtu anapokuchora katuni hivi una feel nini?
Nafurahi huyo ni jamaa yangu, ni mzuri katika masuala ya katuni, ndio maana alitengeneza hiyo kama appreciation. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi namkubali sana, yuko vizuri na amefika mbali kwa hiyo kuchora katuni.
Okay. Nini kifanyike kusaidia maproducer ambao mnaanza pengine labda hata bado hamheshimiki kwa sababu idea fulani ulitoa kali lakini watu wakakuchukulia poa tu hivi?
Mimi nadhani cha kufanyika ni wewe mwenyewe tu, endelea. Ndio maana mimi na slogan yangu hapo inasema no excuse just produce, kwamba usitegemee kila muda kusukumwa. Yaani wewe endelea kufanya kitu ambacho fanya tu, tumia njia nyingine ambazo unahisi utawafikia mashabiki zako.
Ufanye tu.
Sio lazima mpaka upate mkono mwingine wa pembeni. Jitahidi kufikia hizo njia za pembeni ambazo unaweza zikakusaidia, lakini wewe mwenyewe uwe na moyo kwamba mimi nafanya, mimi napenda hii. Kwa hiyo fanya, tumia mitandao, social networks kama hivyo, Instagram, YouTube, post vitu vyako, watu wapo watakufuata, watakuwa mashabiki zako na mtafanya nao kazi.
Bro, ina noma, nipe tano mwanangu, dakika zimekwenda kweli kweli. Hakuna noma tena mpaka tena next time tunaacha na ngoma ambayo wametengeneza ni ya Nipendelee ya Kontamo eh.
Asante kwa kuichagua Gangana Info Channel. Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.